Fasbir lihukmi rabbik fa innaka biayunina. Allah anasema subiri kutokana na maombi yako kila wakati unavyomwomba Allah, subiri, hakika wewe upo chini ya uangalizi wa macho yetu. Allah anajua kwamba unachomuomba, lakini anambia fasbir lihukmi rabbik, subiri hukumu ya Allah, fa innaka biayunina, wewe uko katika macho yetu. Yani Allah anakuona, vuta SUBRA, kheri ipo. Lakini leo Waislamu tuko hivyo, tuko mbali na Mola wetu, tuko mbali na Uislamu wetu, tuko mbali na akida yetu. Leo angalieni katika jamii tuliokuwa nayo, mtu atoka safari kachoka, anafika nyumbani anataka kulala, pamoja na kuchoka kwake halali. Kwa nini halali? Mawazo yamesababisha, pamoja na uchovu aliokuwa nao, anawaza kesho itakuwaje, deni mwenye nyumba ananidai, kaniambia kesho ni mwisho, natakiwa nilipe kodi, bila kodi naondolewa, mwanangu kafukuzwa ada. Si hivyo tu, sijui kesho nitaamka nini, chakula gani nitakachokula kesho na familia yangu, wakati huo mke wangu yuko hospitali. Kama usingizi, hata kama kachoka namna gani, mawazo na huzuni yanamsababishia kutokulala, akiwaza yale ya mustakbali wa mbele. Nani hana madeni? Nani miongoni mwetu hana madeni? Madeni ibada. Wako wangapi wadaiwa wanajiua? Wako wangapi leo hawana raha, hapiti barabarani, anashindwa dhiki, mabenki yanapiga minada, majumba ya wale ambao walikuwa wanadaiwa, masakosi haya na kadhalika, madeni, mtihani. Leo hata kwenye ibada, ibada tumekuwa wavivu, ibada tumekuwa wavivu, dunia imetushughulisha. Ipi kheri kwa Allah? Ijumaa, Ijumaa, tarehe za waja wema waliotangulia, vitu vinaandikwa kwenye vitabu. Fulani alichelewa siku moja Ijumaa, kwenye vitabu tunavipata. Allahu akbar! Leo sisi tunaingia kwenye membar nusu ya msikiti, na Allah anasema ya ayuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumi ljuma fasau ila dhikrillah wadharu lbay. Acha kuuza, acha biashara, acha kila kitu, kimbia. Pengine mtu yuko jirani na msikiti. Hima yetu tupate, tunasahau maisha ya ulimwengu, maisha tunayoyaona ya akhera kama sio chochote, si lolote. Haya maisha ya duniani tuko tayari kwa lolote, lakini tuyapate.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.